Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Evangelist Samson Zibwakare, nimeokoka na ninampenda Bwana. Wapendwa, ningelipenda mnaonitazama na kunisikia, mnipe angalau dakika chache tushiriki nanyi kwa neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wako wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na mtu mmoja msufi aliyeitwa Elkana. Elkana alikuwa na wake wawili, wa kwanza akiitwa Hana na wa pili akiitwa Penina. Penina alijaliwa kuwa na watoto, Hana hakujaliwa. Ila Penina alikuwa na madharau mengi sana ya kumdharau mwenzake kwamba hawezi zaa, hawezi pata watoto. Penina akajiona yeye ni bora sana kuliko mwenzake. Hana yeye alimtegemea Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu, ingalao Mungu hakuwa amembariki. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye aliyefunga tumbo ya Hana. Ina maana Mungu anaweza funga kitu fulani isifanyike kwa muda fulani, ili kusudi muda huo ukifika hajitukuze. Haleluya! Usione ya kwamba umecheleweshewa baraka yako. Baraka yako ipo njiani na inakuja tena, itakuwa kuu sana. Na nampenda Elkana ambaye alikuwa mume wa Hana. Hakuchoka na Hana kana kwamba Hana hakuwa na uwezo wa kuzaa. Elkana ndiye aliyekuwa anamtia moyo, na Biblia inasema kwamba Elkana alikuwa anachukua nafasi yake kwenda kanisani kumwomba Mungu. Haleluya! Wale wazee ambao mnaishi na bibi zenyu, ukiona bibi hana uwezo fulani, usimuache. Mungu anaandaa baraka kwa ajili ya nyumba yako. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wake wa 19 na 20, wakati ambapo Hana na Elkana walipoenda kulala, Hana akapata mtoto anayeitwa Samueli, ambaye amekuwa msaada mkubwa katika nyumba ya Elkana, ambaye amekuwa mfalme, ambaye amekuwa mtetezi wa maisha ya Elkana, amekuwa mtetezi wa maisha ya Hana. Wapendwa, usijalishwe na maisha ambayo unaishi sasa hivi. Mungu anakuandalia baraka yako. Mungu anakutengenezea nafasi. Kichwa changu cha mahubiri ya leo ni kwamba, je, unataka Mungu akutendee nini? Unataka mtoto? Unataka nyumba nzuri? Unataka amani kwa familia yako? Unataka ushirikiano? Unataka cheo? Unataka promotion? Wewe jiandae na pea Mungu nafasi yake. Nafasi yako Mungu anakuandalia. Utapokea katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa wamengojea ili kusudi Mungu awaponye, mutapokea uponyaji jinsi Hana alipokea Samueli. Utapokea ushindi, utapokea promotion, utapokea uponyaji, utapokea amani kwa familia yako. Usijalishwe na maneno ya watu. Watu kama Penina wako katika nchi hii, watu kama Penina wako katika dunia hii, lakini hawawezi kuzuia baraka yako. Ukimtegemea Mungu, siku moja inakuja kwa ajili yako. Unataka Mungu akutendee nini? Mungu yuko tayari kufanya maajabu kwa ajili ya maisha yako. Mungu yuko tayari kutembea na wewe. Mungu yuko tayari kupaa na wewe. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yako. Mtegemee jinsi Hana alimtegemea Mungu. Wapendwa wale mnaonitazama, ninajua mnapitia maisha ambayo ni magumu, maisha ambayo ni ya vilio, maisha ambayo ni ya magonjwa, maisha ambayo ni ya ajali. Lakini ukimtegemea Mungu na useme ya kwamba Mungu, nataka unitendee jambo fulani, atakufanyia. Naomba ufunge macho yako unapomshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu mtazamaji ambaye ananiangalia, kama ni mgonjwa ako hospitalini, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Kama ni yule ambaye ni tasa, ninatangaza kufunguliwa kwa tumbo yake katika jina la Yesu. Kama ni yule ambaye anafuruga, ana amani kwa nyumba yake inafurugika kila siku, ninatangaza amani kwa nyumba yake katika jina la Yesu. Kama ni yule anayelia promotion kila siku, ninatangaza promotion katika jina la Yesu. Jinsi ulimtendea Hana, na sisi pia ututendee. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Amen. Na Mungu atawatendea.